Hello, mambo vipi? Linus Patrick wa Kids Generation. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao mnafuatilia mambo ya Kids Generation na habari mbalimbali. Lakini leo nitaka nizungumze nje ya Kids Generation. Hivi maisha yanakuwaje mtu kuangalia watu wengine wanavyoishi na yeye akataka aishi hivyo? Au mtu kuangalia matatizo ambayo yametokea kwenye familia nyingine au sehemu nyingine, yeye akaona yanaweza katokea kwake. Unakuta kwa mfano familia moja wana tabia ya kugombana, mume na mke wana tabia ya kugombana kila siku. Alafu huyu binti ambaye hajaolewa anasema mimi siwezi kuolewa kwa sababu nikiolewa nitaenda kupigwa kama anavyopigwa yule mama. Hivi unaona huwa inaingia kwenye yani hii huwa inakuwaje? Kwa mfano baba ameoa mwanamke alafu baba anateswa. Mimi niseme sitaoa kwa sababu naona yule baba anateseka, mwanamke anampiga. Kweli hiyo inaingia? Yaani wewe maisha yako ambayo yani maisha yako unawezaje kuyalinganisha na mtu mwingine? Kwa mfano unakuta mtu mwanamke kaolewa kaachika, kaolewa kaachika, alafu mtu mwingine ambaye hajaolewa, hujawahi kuingia kwenye ndoa, hujawahi kuingia kwenye familia. Unasikia anazungumza, mimi kuingia kwenye familia wale labda waniue kwa sababu gani? Wewe usiuone mfano yule ameachika, yule amepigwa, yule yani wanaume ni watu wabaya sana. Yaani wanawake ni watu wabaya sana. Kweli utawezaje kupima vitu kabla ya wewe kukukuta au hayajakutokea? Naona. Mimi kitu ambacho nataka niwashauri ni hivi, ni moja au tushauriane ni hivi. Yaani kila mtu atengeneze maisha yake kwa wakati wake. Yaani jambo ukilitegemea kuna uwezekano mkubwa wa kutokea. Lakini ukiomba Mwenyezi Mungu na ukafanya kadi ya ukaenda kwenye vigezo, unaweza ukaepuka nalo. Yaani binti hujaolewa huko nyumbani, unawezaje kusema siolewi kwa sababu wanaume wabaya? Hujaolewa umeonaje kama ni wabaya? Oh, nimeona kwenye jamii. Kumbuka wewe ni wewe na wale ni wao. Kwa mimi kitu ambacho ninaweza kushauri au tuzungumze hapa, tushauriane. Kila mtu aangalie kwa nafasi yake. Mbona kuna watu wanaishi maisha mazuri? Baba ameoa, wana maisha mazuri sana. Au mafika sehemu kila mtu ana maisha yake, lakini sio magomvi na nini. Kwa hiyo hizi tabia za kuangalizia hata kwenye darasani kwa wanatuambia usiangalizie mtu mwingine, fanya kulingana na kichwa chako. Na ndio mtihani shuleni huwa uko hivyo, fanya kulingana na uwezo wako upate nafasi marks za kwako, lakini usiangalizie kwa Joseph, kwa Jenny alivyofanya. Mwisho utakuta na faili, ujue kafanya vizuri au amefanya vibaya. Kwa mimi nilitaka nifanye hiyo kwa sababu hii inaenda hata mpaka kwa watoto. Yaani watoto wa jirani ni wakorofi, ni wabaya. Utasema, unaona sema yaani watoto hawa siku hizi ni wabaya. Wewe mtengeneze wa kwako. Mtoto wa kwako inabidi umtengeneze wewe mwenyewe, usimtupie, yaani usichukue mifano ya watu wengine ukaingiza kwenye familia yako. Binti hujaolewa, omba Mwenyezi Mungu upate mume bora. Mwanamume hujaoa, omba tuombe tupate wanawake ambao ni bora. Sio siwezi kuoa wanawake wa siku hizi. Si yani hiyo sio nzuri muda mwingine. Kwa hiyo in short nitaka nizungumze hilo kwanza, afu kesho au siku zinazokuja tutakuja kuendelea na mambo mengine ya Kids Generation. Linus hapa watanuna leo.